Na Mheshimiwa Deputy Party Leader Mheshimiwa Osotsi, Mheshimiwa SG wetu wa ODM kitaifa Mheshimiwa Senator wa Nairobi Sifuna, tuko na mbunge wa Embakasi East Babu Owino, tuko na gavana wa Siaya Mheshimiwa Senior Counsel Orengo, na vile vile tuko na mbunge mtarajiwa wa Dagoretti North Mheshimiwa Moses Ogeto Nyangaresi.
Haya, Nairobi oye! Vijana, naomba mfungulie waheshimiwa ambao wamebaki kule nyuma wakuje. Hii pikipiki zisonge tafadhali, tunaomba tu kwa heshima. Naona Mheshimiwa Caleb Amisi na msafara mzima huko huko, Gavana Orengo yuko pale. Vijana, hizi pikipiki naomba mvute mbele kidogo tu tafadhali. Tufungulie Babu Owino, tufungulie Babu Owino. Babu, leta hiyo gari ya Babu hapa. Babu, leta hiyo gari ya Babu hapa. Gari ya Caleb iingie hapa. Wapi Mheshimiwa James Orengo? Asante, mtusaidie hapo, mtusaidie hapo. Caleb, Babu, tafadhali hizi pikipiki tutoe. Songa mbele kidogo Eric. Asante,
Daddy, Daddy, tolee hizi pikipiki hapa, tolee hizi pikipiki.
asante, asante hapo. Hii gari nyeupe isonge mbele tafadhali. Hii gari nyeupe hii isonge mbele, hiyo pickup nyeupe. Isonge mbele kabisa, kuna magari ya waheshimiwa nyuma tafadhali. Naomba Mheshimiwa Oya, Mheshimiwa Babu, hii gari kuja hapa kando yetu tafadhali. Asante. Songa tu. Haya. Waheshimiwa wote, Mheshimiwa Gavana, naomba mlete gavana kwa hizi gari ambazo ziko mbele. Waheshimiwa wote waje kwa hizi gari ambazo ziko mbele. Wananchi wasonge hapa tafadhali. Asante. Haya, nataka mnipungie mkono kama unaniona kule nyuma, kule Tuko na viongozi wengi hapa, nataka wapate fursa ya kuwasalimia. Viongozi waletwe kwenye hizi gari ambazo ziko mbele. Mheshimiwa James Orengo, naomba ujiunge na Mheshimiwa Caleb Amisi hapa. Caleb, usisonge. Tuletee Mheshimiwa. Okay, hapo sawa. Haya. Wabunge wageni, wabunge wetu. Mheshimiwa Gisairo, Mheshimiwa Gisairo pamoja na Mheshimiwa Barongo. Kuna gari ya MPs hapa, babu wako ndani, tafadhali jiungeni na babu. Hapa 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 hapa. Mheshimiwa Osotsi, na kuomba uje kwa gari langu tafadhali, ndio tuweze kuonekana vizuri. Mheshimiwa Osotsi, asanteni sana wana Nairobi kwa kuvumilia. Tuko na viongozi chungu nzima hapa, nataka tuwasalimie. Haya, Mheshimiwa Oundo, tafadhali fungulia hii gari wabunge waingie hapa. Haya, tunataka kwenda kwa haraka. Pitisha Gavana James Orengo tafadhali. Fungulia gavana hapa, fungulia gavana hapa tafadhali. Hao wabunge wakubaliwe wakae na mwenzao Babu Owino hapa. Asanteni sana, asanteni sana. Mheshimiwa Ndolo, unaweza kuingia hapa kwa nani? Mheshimiwa Ayoi, Mheshimiwa Ndolo, Mheshimiwa Ndolo, ingia kwa hii gari ya Mheshimiwa Ayoi tafadhali, itakuwa rahisi hii gari ya Ayoi. Haya, asante sana, asante sana. Haya, gari ya sound tafadhali, mtarudi mbele kidogo, mbele tu kidogo dere, ndio wale wako hii pande waweze kuona. Haya, Nairobi oye! Nataka tuanze salamu zetu na MCA wetu wa Kilimani. MCA wetu wa Kilimani, Mheshimiwa Ogeto, atusalimie, atukaribishe hapa Dagoretti North.
Stage 2 hoye! Stage 2 hoye! Kwa majina vile umesikia, mimi ni Ogeto, chairman wa ODM hapa Dagoretti. Hapa stage 2 nataka niwakaribishe kwa sababu rally kubwa ni huko stage 56. Hapo ndio viongozi wanaweza kuongea. Hapa niko na MCAs, wacha niseme majina yao. Hapa tuko na youth leader anaitwa Dadi. Hapa tuko na Mheshimiwa Yoi. Kule nyuma tuko na ng'ombe ya grade anaitwa Elias Otieno Kumu. Sasa wacha nikaribishe katibu mkuu ya chama aintroduce wakubwa wengine. Asanteni sana.
Haya, tuko na wabunge hapa chungu nzima, na kwa sababu babu yuko hapa, mimi nataka babu wakaribishe wenzake hapa Nairobi. Naomba microphone ipatiwe babu. Do we have another man? Do we have a... Tumia hii. Twende kazi.
Asanteni sana vijana ria, vijana ra, wazee tirim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. We kijana, we ni mama unapiga mwe. Asanteni sana. Hapa tuko na waheshimiwa fika hapa siku ya leo, tuko na mheshimiwa kutoka kule Busia, Mheshimiwa Daktari Oundo, tuko naye hapo. Tuko na mheshimiwa kutoka kule Trans Nzoia, Mheshimiwa kijana Power ambaye ana power, anaitwa Mheshimiwa Caleb Amisi. Mheshimiwa Caleb. Alafu hapa pia tuko na waheshimiwa kutoka Nyamira County, Mheshimiwa Clive. Asante sana mheshimiwa. Na tena tuko na mheshimiwa kutoka Kisii County, Mheshimiwa Engineer Barongo.
Tuko na chairman anaitwa good chairman. Tuko na Mheshimiwa Amadi, Mheshimiwa Amadi, Mheshimiwa wenyu hapa, Mheshimiwa Ayoi. Na pia tuko hapa na deputy party leader ambaye anaitwa, ambaye pia ni governor mwenye anaingia Vihiga County, Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Na tena tuko hapa na mheshimiwa, ukiona wao, Jenerali Ruben Ndolo. Pia tuko hapa na youth leader wetu, youth leader wetu ako hapa. Tuko na Mheshimiwa Ayoi, mheshimiwa wa hapa. Na tena tuko na gavana wetu, Gavana Orengo, huyo ni working institution. Tuko na mheshimiwa ambaye ataingia Dagoretti North, Mheshimiwa Moses Ogeto, huyo ndio mjumbe incoming. Na pia nisisahau my super senator, chief injector, Mheshimiwa Edwin Sifuna. Asante, asante sana.
Haya, tumesema watu wachache tutazungumza hapa, alafu tuende pale 56, kuna umati pia umetungojea. Nataka kwa heshima kubwa nimkubalie Deputy Party Leader wa chama cha ODM Mheshimiwa Osotsi atusalimie.
Haya.
Asanteni sana. Mimi niko na mambo machache, na la kwanza tunasema ni ya kwamba baada ya baba ni babu, na ni babu kwa sababu, na bila babu kuna ta. Asanteni sana. Sasa nataka niwaelezee hivi wananchi wa Kawangware hapa Dagoretti North, nataka niwaulize yule mama ambaye anauza kwenye ile duka, yule kijana ambaye anaendesha bodaboda pale, yule mzee wangu ambaye anaenda kwenye jua kali pale, niwaulize swali moja. Umeona Broadbase nyumba yako? Broadbase wamekulipia fees? Biashara yako imeinuliwa? Vijana wako wanaenda shule? Pesa ya matibabu umepata? Kwa hivyo Broadbase ni bu, Broadbase ni bu, Broadbase ni bu. Jambo la pili, hawa wadozi wetu ambayo wako juu hapa wanatuambia kila siku ya kwamba sisi ni watoto. Babu Owino ako na watoto wangapi? Na anataka aongeze wangapi? Huyo ni mtoto. Mtoto mwenye anaweza pata watoto ni mtoto. Saa ya vita babu ni mkubwa. Saa ya kuingizwa jela babu ni mkubwa. Saa ya kumeza tear gas, saa ya maandamano, saa ya chakula, saa ya chakula. Jamani, hiyo ni ungwana. Nataka niwaelezee hivi, kijana wetu, vijana ria, kijana anatoka asubuhi mapema, anaenda kuendesha bodaboda yake ili bibi apate chakula. Mama anatoka asubuhi, anaenda kuuza mboga ili apate karo ya shule. Baba yetu anaenda kwenye mjengo ili apate kodi ya nyumba, kisha anarudi jioni. Wakisharudi hakuna pesa. Mtoto anakuangalia kama mzazi, bibi anakuangalia kama mwanamume, wanakuuliza maswali, lakini wewe hauna jibu, hauna pesa. Pesa hakuna kwa sababu serikali imemaliza pesa yo. Tunapata wananchi wa Dagoretti, tunapata wananchi wa Dagoretti hawana kazi, gharama ya maisha iko juu, kuna shida hapa nchini, kisha wanakuambia ya kwamba hakuna maandamano. Nataka mnisikie warembo, warembo hai, warembo hai, nataka mnisikize hapa vizuri. Kijana hapa Kawangware anaweza tamani kufa, lakini huyo kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo, kwa sababu hana kazi, gharama ya maisha iko juu, ushuru iko juu, corruption iko juu, na serikali iko wapi? Chini. Sasa wakituambia tupiganie haki yetu, wanasema raundi hii hakuna maandamano. Wacheni niwaulize, tulipokuwa tukifukuza wazungu kutoka Kenya, si kulikuwa na maandamano? Si maandamano nilifukuza wazungu? Tukitaka multi-party 1992, si maandamano nilileta multi-party? Kutoa Moi si ilikuwa ni maandamano? Ili baba salamiane na Kibaki, si ilikuwa ni maandamano? Ili baba salamiane na Uhuru, si ilikuwa ni maandamano? Ili baba salamiane na Ruto, ilikuwa ni nini? Ili ushuru venye haikuongezwa, si ilikuwa ni maandamano ya majenzi? Kwa hivyo maandamano ni mbaya ama ni mzuri? Maandamano ni mbaya ama ni mzuri? Maandamano ni mzuri kwa sababu maandamano imetuletea mabadiliko. La mwisho, tumeambiwa na wadozi juzi, jana walipokuwa kule Nyanza, wanatuambia ya kwamba ati wanataka kutupeleka Singapore. Mmoja akiamka anatuambia ati baba amemtumia ndoto. Baba hajatumia hata Aida ndoto, wewe baba anakutumia ndoto kama wewe ni nani? Alafu kama mtoto wa baba mwenyewe, Winnie Odinga hawezi pewa kitu kwa chama ambayo baba ndiyo founding member na ametengeneza chama kwa miaka 20. Winnie hawezi pewa kitu, mtoto wa baba. Wewe utapewa nini? Wewe utapewa nini? Kama Winnie hawezi pewa, wewe utapewa nini? La mwisho, Tuliambiwa tunaenda Singapore. Musa alituacha tukiona Canaan, si ni kweli? Na Musa alisema Joshua ndiye anatupeleka wapi? Do you want a weaker Joshua or a stronger Joshua? Do you want a weaker Joshua or a stronger Joshua? Do you want an older Joshua or a younger Joshua? Kwa hivyo tunasema Singapore hatuendi, lazima tubaki hapa Kenya tutatue shida zetu. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, warembo ha, wamama mme. Na tunaita NDC, tukiita NDC. Aya, sikia hii sasa la muhimu. Vijana ria, tunaita NDC. Kwa hiyo NDC, Babu Owino akishapata party leader, Babu Owino akishapata party leader, Babu Owino akishapata party leader, tunatoka broad based government. Lazima tuwe na a presidential candidate kama ODM. Asante sana katibu.
Haya. Haya, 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 haya. Wapi makofi ya Babu Owino? Asante sana. Sasa nataka niwatajie wale wabunge wako hapa tafadhali. Unajua hii PA system ni ya sisi vijana wadogo, haifiki huko. Kwa hivyo watu wakipiga kelele hatutasikizana, si ndio? Naomba tutulie. Niko pale na mbunge anaitwa Mefanson Barongo wa kutoka Borabu. Niko pale na mbunge Clive Gisairo anatoka Kitutu Masaba. Tuko hapa na mbunge wa Funyula anaitwa Oundo Daktari, ako hapa na sisi. Tuko hapa na kijana mdogo anaitwa Caleb Amisi, mbunge wa Saboti. Tuko pale na Mheshimiwa Godfrey Osotsi ambaye ni seneta wa Vihiga na pia naibu wa kinara ama deputy party leader wa chama cha ODM. Watawasalimia, lakini nataka niseme mambo machache alafu niwapatie kipaza sauti. Nyinyi si mnanijua? Mimi mnanijua? Mimi ndio nani? Mimi ndio nani? Mimi ndio Sifuna. Na kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mungu, mimi bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM. Mimi ndio seneta wenu hapa ambaye mlichagua na nawapenda mpaka siku ile ambayo mtanipatia kazi nyingine. Imenivunja moyo sana leo Wanakawangware, wacha niwaambie, hawa ndugu zetu wengine ndani ya chama wanahubiri amani na wanatulolea visu sisi ambao tumekubali mambo ya amani. Can you imagine? Mimi leo naambiwa ati siwezi kuja Kawangware, mimi Sifuna. Inawezekana kweli? Wangapi wanasema Sifuna Kawangware ni nyumbani? Nione kwa mkono. Sasa leo tumesema tunaenda kanisa ya PAG kuhubiri. Wamepigia Bishop Cornelius Simiyu masimu usiku wakimtisha, wanamwambia ukiacha kina Sifuna wakuja kwa kanisa yako, ati hiyo kanisa watabomoa. Sisi tumekosea nani? Sisi tumekosea nani? Na mimi nataka niwaambie kitu watu wangu wewe, Bwana Befu Mlembe, nataka niwaambie kitu muelewe. Wakati tulikuwa Disemba, kuna jamaa ndani ya chama kazi yao ilikuwa kutusi Sifuna na kutusi Osotsi, na hakuna mtu ndani ya chama aliwaambia wanyamaze. Siku ile Sifuna anajibu mtu, ndio wanaitisha mikutano ya amani. Sasa nataka mnisikize vizuri. Mimi vile Mama Aida alisema watu wakae waongee, mimi nilitii wito wa Mama Aida. Mumeona nikitusi mtu mahali? Umesikia nikitaja mtu mahali? Sasa mimi naheshimu mama, tulisema watu wakae waongee, lakini ile pande nyingine wamekataa kukaa kimya. Hata baada ya Central Committee ya chama kupitisha kwamba chama kitazungumza na vyama vingine vyote, tujue who is giving us the best deal, tayari wamegeuza, wanasema watazungumza na UDA peke yake. Alafu tukiuliza maswali wanasema sisi ndio tumekiuka yale mambo ambayo chama kimeafikia. Mimi kama Sifuna nitakufa kwa ukweli wangu. Chama cha ODM kilikuwa ni chama cha wananchi. Hakuna siku chama ya ODM imekuwa mambo ya kufanya madili kwa boardroom ati pahali hakuna wananchi, si ndio? Kwa hivyo nataka niwahakikishie kama katibu mkuu wa chama, tutafuata ile Central Committee ilisema ya kwamba kuwe na mazungumzo na vyama vyote vya kisiasa Kenya hii.
Wakuja watuambie haya mazungumzo lazima yakuwe mazungumzo ya maadili, hapana mazungumzo ya nani atapata kiti gani. Tunataka kujua wananchi watafaidika vipi kutokana na hiyo mkataba ambayo wanasema iandikwe. Wangapi wanakubaliana na mimi? Nione kwa mkono. Mtaniunga mkono? Mtaniunga mkono nyinyi? Mko nyuma yangu ama mtanitoroka? Mko nyuma yangu ama mtanitoroka? Na huku mnasemaje? Mnasemaje huku? Kuna mtu amekuja kuniambia ati nyinyi huku ni two term. Nyinyi ni two term. Hebu nione wale wa one term, one term, one term, one term. Mtu asikuje kutuambia ati watu wa Dagoretti North ati ni watu wa two term. Hapa hakuna vile kitu ya broad base imetusaidia. Asante sana. Sasa nataka hawa wabunge wawasalimie, alafu tuite deputy party leader na Mheshimiwa James Orengo yuko hapa.
Tumekuja hapa siku ya leo kuhakikishia kuwa sisi ni ODM na sisi ni wanafunzi wa Raila Amolo Odinga. Mara ya mwisho Raila Amolo Odinga alipoongelesha wabunge anatuambia mambo kadha wa kadha. Nataka siku ya leo uongo ukemee, ukweli useme.
Jambo la kwanza baba alisema jambo la kwanza baba alisema, halo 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 halo.
Check. Check. Check, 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 check. Check, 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 check. Check, check. Hey bro. Check, check. Check, check, check. Check, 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 check. Check, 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 check. Check, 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 check.
Imenyamaza yenyewe.
Ona sisi hiyo.
Hebu power off.
Uko sawa?
What the God.
Check, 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 check. Check.
Eh.
Check, check, 1, 2, check. Hello, 1, 2. Check, check, 1, 2. Check, check, 1, 2. One, 2. Check, check. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Check, check, 1, 2.
Halo, halo. Halo. Halo.
Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Hebu zima hii kwanza. Zima hii, zima. Zima kwanza.
Weka lock mlango. Twende, twende mama. Twende. Twende.
Usiingie ndani mazee. Ah, mazee. Twende twende bro.
Nitagonga mtu boss. Kama imeumana kimeumana. Kama kimeumana kimeumana.